Wanawake wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Mazimbu Temple lililopo mjini Morogoro wameaswa kudumisha umoja na mshikamano kwa lengo la kuhakikisha kuwa wanaifanya kazi ya Mungu kusonga mbele. Wito huu umetolewa na mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Salvatori Dafi, ambaye pia ni makamu askofu wa jimbo la Morogoro Kaskazini, wakati wa kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya WWK iliyofanyika kanisani hapo.
Imekuwa siku ya baraka sana, tumekuwa na siku nzuri ya WWK hapa TAG Mazimbu, na wanawake wamefanya mambo mazuri sana katika eneo la kumbariki mchungaji na maeneo mengine yote kuendesha ibada, na ibada imekuwa ya baraka sana na tumemwona Mungu hakika. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu utukufu. Wanawake wamevaa sare za vitenge vile maalum vya WWK, na katika ibada watu kadhaa wamempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha, na watu wamehudumiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Wametoa zawadi nono kwa mchungaji na kwa wachungaji wasaidizi. Jumla tuko wachungaji watatu hapa kanisa la TAG Mazimbu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa wema wake. Ninazidi kuwaasa waongeze mshikamano, kuitenda kazi ya Bwana ndio siri ya mafanikio tunapoishi hapa duniani, na ndio kuwekeza katika ufalme wa Mungu, bila kusahau kazi ya kuleta roho kwa Yesu Kristo. Vijana wa CAs wameshaanza hiyo kazi ya ushuhudiaji wiki iliyopita, na watu 20 wameletwa kwa Yesu, wameokoka. Na wanawake pia nimewaasa wakati wa sikukuu, baada ya sikukuu kuisha, waingie kwenye kazi ya ushuhudiaji. Sambamba na hilo, nimeitisha semina maalum inayoanza Jumatano wiki hii hadi Jumapili, ikifundishwa na wageni maalum waliobobea katika suala la ushuhudiaji, kuleta watu kwa Yesu. Wanafundisha na tunafanya kwa vitendo. Kwa hiyo semina hiyo ni kuhamasisha sasa kanisa lote. Idara ya vijana imekuwa chachu kuleta watu kwa Yesu. Nimefundisha mwenyewe na tayari watu 20 wameokoka ndani ya wiki moja. Na sasa nataka kanisa lote mwezi huu wa tatu, kanisa lote kwa mwezi mzima waendelee na kazi ya kushuhudia, ikienda sambamba na hiyo semina ambayo inaanza Jumatano hadi Jumapili. Naamini kanisa lote litaiva, watakuwa tayari kufanya kazi hii na kutakuwa matokeo makubwa sana baada ya semina na mpaka mwisho wa mwezi, kwa sababu ushuhudiaji ni endelevu, sio tu mwezi huu wa tatu, lakini huu ni ushuhudiaji kimkakati. Kanisa lote linahamasishwa, semina inafanywa na walimu mashuhuri wanaoingiza watu kwenye matendo. Kwa hiyo sambamba na hilo, wanawake pia wale ambao sio wanachama wa WWK na waasa wajiunge na hiki chama kizuri cha WWK. Nimewaambia ndio mahali ambapo ukitaka kuwa mwanamke mwema kama ilivyo kwenye Mithali 31 uwe kwenye chama, maana hapo utajifunza mambo mengi, sio tu ya kiroho na mambo mengine yote yanayomhusu mwanamke, kuanzia jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kuishi vizuri na mume wake, jinsi ya kutunza nyumba, jinsi ya kupika chakula kitamu ambacho hata mume atafurahi na mambo mengine mengi. Nikawaambia mabinti ambao hawajaolewa, ili awe binti, ili apate akiolewa awe mwanamke mwema, ni lazima awe mwanachama wa chama hiki kizuri cha WWK, na ni mahali pa kujifunza utumishi na mambo mengine mengi.
Mchungaji Dafi amewashukuru pia washirika wote wa kanisa hilo kwa namna ambavyo wameendelea kutoa fedha na mali zao kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba safi ya ibada ambayo sasa ujenzi wake upo katika hatua ya msingi na kwamba hadi kukamilika kwake utagharimu zaidi ya bilioni 1.
Mradi mkubwa wa ujenzi umeshaanza na tuko katika hatua ya kutaka karibu kumaliza misingi ya kanisa, katika maana ya zile nguzo za chini, zege lile la chini na nguzo zinazotokeza hadi usawa wa ardhi, na hiyo kazi ni karibu inakamilika, kwa sababu imebaki tu kazi ndogo. Unamalizia hiyo kazi kwa mifuko 150 ya sementi na lori kama 5-6 za kokoto na mchanga upo bado, na thamani ya hiyo vitu ni kama milioni 6 tu hivi, wakati msingi wote ni milioni 150. Kwa hiyo kazi ya ujenzi inaendelea vizuri.
Na tayari mwaka huu wa 2024 tumeliingiza kanisa kwenye mkakati wa michango inaitwa Isaka. Yaani mshirika anatoa mshahara wake kamili, anauahidi ili mpaka mwisho wa mwaka huu awe ametoa huo mchango na unaingia kwenye kazi. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja ujao lengo letu ni kumaliza msingi huu, kwa sababu bado kazi ndogo sana kama unavyoona kwenye picha. Lakini michango ya mwaka huu itasaidia kuinua hizi nguzo ziende juu. Hizi zinaitwa columns, ziende juu. Na kwa hiyo kazi hiyo inaendelea. Tunahitaji maombi yako msikilizaji mpendwa, lakini pia ukituunga mkono kifedha sio jambo baya, ni baraka sana. Hata ukitoa mfuko mmoja wa sementi, mifuko miwili ya sementi, chochote kile, kwa sababu kazi hii ni kubwa. Ili jengo hili likamilike lote inagharimu shilingi bilioni 1. Na haya makisio yalifanyika miaka 5 iliyopita, na leo kuna mabadiliko ya gharama ya kila kitu. Kwa hiyo gharama hizi zinazidi kwa sababu ya badiliko la kifedha. Lakini tunaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kwa imani, tukijua ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, ndiye mtoaji wa fedha. Na hata sasa tunasema Bwana ni Ebeneza kwa hii hatua ambayo karibu tunakamilisha msingi wa kanisa kama ilivyo. Si kwa uweza wetu bali ni kwa Roho wa Bwana, na tunahitaji sana maombi yako. Ni kazi ambayo tunaifanya kwa imani. Na hapa ndio sasa practical ya imani, yani imani katika matendo ndio kwenye kazi kama hii. Maana unafanya imani, unaongea na watu, hela haipo na bado unamwamini Mungu. Kwa hata sasa naposema wiki 2 zijazo tunaenda kumaliza, hapo wiki moja iliyopita nilikuwa pesa zote zimeisha, kokoto zimeisha, lakini sasa nimeona dalili fedha zinaanza kutiririka. Nilipoambia washirika hili jengo hii kazi tuimalize kabla mvua hazijaja zizi kubwa za mwezi wa 4. Tumalize hayo mashimo, kuweka kokoto, zege lake na kufunika usawa na kumalizia kujenga hiyo misingi, ili angalau tumalize suala la msingi. Na watu wameanza kuelewa. Nimeona dalili za hela zimeanza kutiririka na imani yangu sasa inakuwa ni kweli.
Kwa upande wake, katibu wa idara ya WWK ya kanisa hilo Tegemea BTBA akizungumza mara baada ya sikukuu yao, ameweka bayana mambo kadha wa kadha walioyafanya katika juma lao, huku akiwashukuru wana WWK wote kwa kuwa sehemu ya kufanikisha sikukuu yao na kwamba waendelee kudumisha umoja na mshikamano.
Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ilikuwa ni sikukuu yetu, kilele cha sikukuu ya wanawake, ambapo katika wiki yetu tumefanya semina kwa ajili ya vijana, lakini pia vijana wa kiume, lakini tulifanya pia semina kwa ajili ya mabinti. Na tunamshukuru Mungu katika wiki hii pia tulifanikiwa kutembelea wagonjwa, ambapo tulienda katika hospitali ya Sabasaba na tukatembelea wodi ya wazazi, ambapo tuliwapelekea baadhi ya vitu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha hatimaye hata leo katika kilele cha sikukuu yetu tumemuona Mungu ametuonekania kwa namna ya ajabu sana, na kila mmoja wetu amefurahi kusherekea pamoja na sisi. Kwa kweli tumekusudia kwa mwaka unaokuja tufanye vizuri zaidi ambavyo tumefanya sasa hivi. Kwa hiyo ninatoa wito kwa wanawake wote wawe washiriki katika kuandaa shughuli yetu ya mwakani. Ninawahamasisha baada ya sikukuu isiwe mwisho wa wao kuona umuhimu wa kuja kanisani, lakini walichukulia kama ni huduma, ili kila ambapo tunatakiwa kukusanyika waweze kukusanyika na kushiriki sawasawa na ambapo tunakuwa tuna uhitaji wa wao kuwepo. Kiukweli namshukuru sana Mchungaji Salvatore Dafi, amekuwa mchungaji mzuri sana, anatuunga mkono WWK kwa kiasi kikubwa, na mama mchungaji anashirikiana na sisi bega kwa bega, anatufundisha mambo mengi. Kiukweli Mungu awabariki sana.